Shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomic IAEA linatarajia leo kutoa ripoti yake juu ya kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia nchini Ukraine, siku moja baada mashambulizi ya makombora kukata usambazaji wa umeme katika kinu hicho kwa mara ya pili ndani ya wiki mbili. Hatua inayozua hofu ya kutokea kwa janga. Mkuu wa shirika hilo Rafael Grossi anatarajiwa kutoa ripoti hiyo kwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Hapo jana Rais wa Ukraine Zelensky alionya kuhusu dunia kukabiliwa na janga la kuvuja kwa mionzi ya nyuklia kutokana na Russia kukishambulia kinu cha Zaporizhzhia. Akisema hii inaonyesha wazi Moscow haijali kile IAEA inachokisema. Ukraine na Russia zimeendelea kulaumiana juu ya hatari ya kutokea janga la nyuklia kwa kushambulia mtambo huo mkubwa kabisa wa nyuklia barani Ulaya, ambapo maafisa wamesema mashambulizi yameharibu shughuli za umeme na kukatiza operation ya kinu hicho.